Kuwakilisha wananchi wa Kwimba kwenye bunge la Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunapata umeme kila kijiji, tunapata maji kila kijiji, tunaboresha barabara zetu za lami zinajengwa zaidi. Kwenye ilani tuna barabara nyingi zinajengwa. Tunataka uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja iboreke, mishahara iboreke, mapato ya Mtanzania iboreke, chakula kiwe bei nafuu, maisha yasiyo na gharama kubwa, na ikiwezekana kwenye elimu tumetoa elimu bila kwenye afya. Kwenye afya mimi ningependa sana awamu hii tungesaidia kwenye magonjwa ambayo yanasumbua kama magonjwa ya sukari. Tunatakiwa tupeleke hoja kwamba serikali yetu itoe huduma za ugonjwa wa sukari bure, kupima sukari iwe bure na madawa ya sukari iwe bure kwenye hospitali zetu zote, iwe private iwe serikali. Nataka sukari iwe haina gharama, iwe bure, kwa sababu Watanzania wengi sana wanaathirika na ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa presha pia mimi nataka awamu hii serikali yetu isaidie ugonjwa wa sukari na presha ziwe ni na vipimo vyake na matibabu yake na dawa zake ziwe bure kwenye hospitali zote, iwe private iwe ya serikali, zote ziwe bure. Pamoja na hayo, nilikuwa nataka pia nitoe peleke hoja kwamba mtu anapofariki kusiwe na gharama ya mochari. Nataka huduma za mochari ndani ya nchi yetu iwe bure. Mara nyingi watu wanafariki, unakuta wanafamilia wanapata matatizo ya gharama zinaongezeka za matunzo ya mwili. Nataka gharama za mochari ziwe bure ndani ya nchi yetu. Hii nataka hoja niipeleke mara hii bungeni kwamba awamu hii tujibadilishe kidogo. Kupeleka gharama za afya zimekuwa kubwa sana kwa Watanzania. Tunawezaje kupunguza gharama za afya? Hii ndio hoja ambayo Chama cha Mapinduzi kimepanga kwenye ilani, tunaenda kuifanyia kazi. Kutoa bima kwa Watanzania wote, hiyo ndio sera ambayo tunaanza kupambana nayo. Tuhakikishe tunatoa bima bila malipo, tutoe bima ya afya, tutoe afya, gharama za afya zipungue. Kuwa na bunge la kijani, amsha amsha itakuwepo tu, kwa sababu kuna vichwa vilivyoingia pale ndani vingine vitaamsha amsha, na vilikuwa vinaamsha amsha, lakini tatizo ilikuwa ni kwamba mara nyingi watu wanataka kusikia mambo ya upande wa pili. Sasa vinakuwa ni controversy, vinakuwa ni vitu ambavyo vinaenda opposite na mainstream business ya serikali. Kwa hiyo unakuwa excited kusikiza upande wa pili anasema nini, lakini ukienda in detail, ukifanya analysis ya alichoongea utakuta ni utungo tu ameongea, lakini amefurahisha jamii. Amefurahisha jamii, kwa watu wanakuwa excited, lakini ukiangalia in realistic alichoongea, ukienda ku reflect kwenye jimbo lake, ameongea kitu kinyume cha jimboni kwake anachotaka, lakini anafurahisha jamii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wamejibu wanataka maendeleo. Watanzania wamejibu wanataka maendeleo na wana imani na Chama cha Mapinduzi kwamba kitaleta maendeleo. Na tukiangalia ndugu zangu, ndani ya miaka 5 huyu rais katuvusha kwenye corona. Ndugu zangu, corona dunia yote sasa hivi imeangamizwa na corona. Tanzania peke yake tuko salama kwa sababu alitanguliza Mungu na alivyojipanga yeye, mimi sijui. Ukiangalia leo ulimwenguni watu wameathirika na corona, kama ni sisi wa Tanzania tuko salama, Mungu ametusaidia. Tukiangalia kwenye mapato ya serikali, mapato kutoka bilioni 700 kufika trilioni 1.3 mpaka 4 ni kwa sababu ya uchumi unakuwa. Watanzania wanakuwa matajiri zaidi, wanalipa kodi zaidi. Na tukiangalia uchaguzi umeisha juzi, leo ukiangalia mjini hapa ni business as usual. Watu hao wametulia kwa sababu wanajua wana maendeleo, wanataka wafanye kazi, hawana shida na vurugu ambazo za maandamano nini, watu wako na imani. Kitu muhimu ndugu zangu ni kwamba watu wana imani kubwa na rais wetu Dr. Magufuli, na mimi na imani kwamba Dr. Magufuli ndani ya miaka 5 atatuvusha, atatupeleka pazuri zaidi tuliko sasa hivi.